Kuna wale mawakala wanaowaleta watu hapa kufanya hizo biashara, hao tuanze nao. La pili, tuwaratibu waombaomba wengine wote na tuwaeleze kwanza, kuanzia mwezi wa 6 mnatakiwa kwa hiari yenu andikisheni majina na vijiji mnavyotoka, usafiri upo, mtarejeshwa makwenu. Huo ndo msisitizo wangu. Maafisa maendeleo ya jamii mwaratibu, wakuu wa wilaya mwaratibu, tunapata gari lipo mpaka unapotaka kwenda, na usisumbue kurudi tena mkajua kwamba hii ni njia sasa tu ngoja tumesaulisha wiki tatu tumekuja, alafu anasema jamani, tunaomba tena usafiri wa kurudi. Ukishaondoka ukifikishwa kule nako kuna watu watakupokea na kuhakikisha kwamba mpaka kijijini umefika na umeratibiwa. Mwenyekiti wako wa kijiji atajua ndugu yetu karudi hapa kijijini. Kwa hiyo niwaagize tu wakuu wa wilaya, wakurugenzi, tusimamie zoezi hilo. Tarehe 11 mpaka 13 Juni mwaka huu, mkoa wetu utakuwa mwenyeji wa maadhimisho ya kitaifa ya kuongeza uelewa kuhusu watu wenye ualbino, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kama ilivyo desturi yetu na kwa umoja wetu, naomba mniunge mkono katika maadhimisho haya. Kauli mbiu ya mwaka huu ni vunja ukimya, komesha unyanyasaji jinsi dhidi ya wanawake na watoto. Vunja ukimya, komesha unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto. Kauli mbiu hii inaendana kabisa na madhumuni ya mkutano wetu huu wa leo. Ofisi yangu itawaandikia barua rasmi ili wote muweze kushiriki katika maadhimisho haya. Na shughuli ni watu. Shughuli ni kama mlivyojitokeza leo, basi mkutano huo tupate watu wa kutosha na wadau wa kutosha. Mwisho niwapongeze sana WiLDAF